Mikono hivi. Nampenda lakini sina kitu. Hey, natamani nialipe mavitu. Hey, nataka nipe kidogo. Nataka nipe kidogo. Twende sasa, nazimika na bole. Mtoto akiringa wagode. Mpaka chini analote. Hata Mungu akinipa. Wote mikono hapo tena. Wote, wote, wote.
Temeke Temeke, show inaendelea jukwani kama unavyosikia Whozu yuko jukwani. Ni show ambayo wasanii kibao wamekuja kumsupport Harmonize akiwa anafanya show yake na Sayona Twist. Tuko na SHETTA the Don. Bro, mambo vipi?
Manega, manega, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Kama kawa.
Hongera sana, umefanya kitu kikubwa ingawa ni nyimbo mbili lakini kitu kimeonyesha kuna kitu fulani mashabiki wanakitaka.
Always SHETTA ni yuko pale. Kwa hiyo the way akitokea sehemu yote, mimi nashukuru mashabiki wa Tanzania wanakuwa wananisupport. Doesn't matter nipo kwenye mainstream, siko kwenye mainstream. The way nilivyotengeneza fans wangu na watu ambao wananisupport wanakuwa wanasupport kila ninachoona. Kwa hiyo sijashangazwa sana na show kubwa ambayo nyimbo mbili, lakini tumechukua kijiji chetu na tumekikusanya tumekiweka mfukoni.
Nimekubali, hatari sana. Tumezunguka mikoa mingi sana na love tunaonyesha sana kwa mashabiki wa mikoani bro. Hata kitambo sana mwanangu kupiga show kama SHETTA. Hii wewe unaichukuliaje na unaizungumziaje?
So good kwa sababu kuna projects nyingi zinakuja za kimusic, lakini za kimambo ya kijamii ambayo nafikiri nitawafikia Watanzania wengi ikiwemo watu wa Dar es Salaam pia. I have Sawa Music Festival coming up, kwa hiyo watu wajiandae na hiyo Sawa Music Festival itakuwa Dar es Salaam. I don't know yet so itafanyika wapi, lakini Dar es Salaam tumepanga pia ifanyike. Yep.
Okay, sawa. Harmonize kama mdogo wako na unaona anachokifanya kwa jamii ni kurudisha kwa jamii by the way. Ni hiyo ndo mwendelezo. Unazungumziaje vitu ambavyo anaendelea kuvifanya na ushirikiano ambao anaendelea kuonyesha kwa wasanii wenzake kama nyie?
Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri na kama mdogo wangu nimemwona wakati hajatoka, nimemsaidia wakati anataka kutoka, umeelewa? Tumefanya nafikiri video yake ya kwanza tuko wote South Africa, wapi tumezunguka, umeelewa? Nafikiri mimi ni mmoja wa watu ambao nilisambaza pia wimbo wake wa kwanza kabisa. Kwa ni mdogo wangu, the family, umeelewa? Regardless of whatever, lakini ni young brother, ni mtu ambaye anatakiwa kusapotiwa na ni kweli anafanya vizuri, anajikaza. So no hard feeling, inabidi tumsupport, na ndio maana hata hivyo niomba bro, unaweza kuja kunisupport. Of course leo nipo.
Haikuwa sababu kukataa.
Yeah, kwa hiyo nikaja kumsupport na umeona, just love, yeah.
Tukimalizana na mambo ya mziki, nimeona kuna clip ambazo zilitembea sana siku za nyuma katikati hapa, kama mwanangu huko location, lakini location ya kibabe sana, kama wanangu wanaotengeneza Fast and Furious hivi. Unatuendelea nini? Ni movie au ni nini ile? Mbona kama sio mziki hivi?
So far tunafanya vitu vingi. Unajua mziki bwana, ukifanya peke yake changamoto. We need to have a lot of money. Tukakiwekeza kwenye mziki inakuwa inafanya vizuri. Lakini pia tuna maisha, tuna Qaila, camera, family, tuna bills za kulipa na vitu vingi ambavyo sisi tunatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ulichokiona ni another project, sio music video, sio nini. Kwa hiyo mwisho wa siku yeah, tunafanya hizo project zingine kuzisema na nini, lakini we have a company agency ambao pia tunafanya matangazo na nini, umeelewa, inaitwa Brand and Stories. Tuna support pia kazi tofauti tofauti, tuna brand vitu tofauti tofauti. Maana kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo tunafanya pamoja as a company agency, lakini pia yeah, kama ulivyoona na tulikuwa na project moja ya Sawa kama shirika, umeelewa. Sawa Initiative ni shirika ambalo linapinga ukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Kwa hiyo pia kulikuwa na kitu tuna shoot pale na kina Justin Campus na ni Campus.
SHETTA tu live sasa tumegusia mambo ya hizi hubs. Mwanangu mmoja nilikuwa naongea naye akakusifia sana. Akaniambia SHETTA ni mmoja wa wasanii ambao wamejiongeza sana sasa hivi 2020. Yaani ni msanii ambaye anafanya vitu ambavyo ni vikubwa, hata viongozi wanaviangalia kwa jicho la pili. Hata wasanii wenzake wameshtuka. SHETTA, kabla tujizungumzie ni kitu gani, mimi nataka uambie kwanza mashabiki, ni kama surprise. Tuna target nini kwenye live letu tukiacha mambo ya muziki?
Mimi na miaka almost 9 sasa hivi, naenda wa 10 kwenye muziki. Ni brother, regardless kwenye hawa vijana mimi ni kaka kwenye muziki. Naweza nikawa mdogo kimiaka, lakini kwenye muziki mimi ni kaka kwa sababu mimi nimeanza kidogo kabla yao. Lakini kuna mabrother pia ambao wapo. Umeelewa? Lazima kuna muda ukifika unaonyesha utofauti kidogo.
So far mimi nilichokifanya ni kwamba I have to giving back to the community na nirudishe kwenye jamii. Hiyo nimejitolea sasa baada ya miaka 9 kwenda wa 10 nafanya mziki. Nimefanikiwa katika kiasi fulani na mimi nataka nichukue nirudishe kwenye jamii. Ndio maana sipendi kuona wanawake na watoto wanapata manyanyaso katika jamii yetu. Nimejitolea mimi kama mwanamuziki, lakini mimi kama baba, I have two kids, Kaila na Kamla, na mimi ni mwanafamilia. Mamangu alipitia maisha kidogo ya violence, umeelewa? Ya, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba sitaki kilichomtokea mamangu na wanawake wengine kiwatokee. Wakati mamangu anapatia violence tofauti tofauti, mimi pia nilipitia maisha magumu sana. Kwa hiyo pia sitaki watoto wapitie maisha ambayo mimi nilipitia. Umeelewa? Mimi ni mtu ambaye nimepitia maisha magumu, people they don't know, lakini ni ukweli ndio huo. Umeelewa? Mpaka mamangu amefariki, amezaliwa 1973, amekufa 2006. Amekufa akiwa mdogo sana, lakini pia moja ya kitu ni msongo wa mawazo na nini. Kwa ukatili sio mzuri ambao unaweza ukapelekea vitu vingi kutokea kwenye jamii, mama au wanawake kupata tabu, lakini watoto wa sasa pia tunateseka without no reason. Kwa mimi ni kitu ambacho nimeamua kunyanyuka nayo. Ndio maana unakuta hata serikali inanisupport, wizara, jeshi la polisi na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, they support the movement kwa sababu ni kitu ambacho kina make sense, umeelewa? And I'm very happy, I'm very proud kwamba kuona shirika langu lina mwaka mmoja tu, lakini so far linapata support kubwa, na that's why tumekuja na Sawa Music Festival kwa ajili ya kutema, tunatumia sanaa katika kubadili mindset, lakini ku create awareness kwa haya mambo kwenye jamii kwamba yapo na ni makubwa sana. Yeah.
Ya, na miongoni mwa madili ambayo tunaendelea kuyapata ni kutokana na hizi project za jamii ambazo tunazifanya. Juzi kama sikosei tumeweza kufanya kitu kingine kikubwa sana kwa 2020. Connection na serikali zimekujaje? Umekubalikaje kwa viongozi wa serikali? Ni kupitia mziki au
Serikali ni ya kila mtu, serikali ni sisi, umeelewa? Sisi tukiwa kama wananchi, serikali haina niseme njia neno jepesi kwamba there's no way ikatukataa sisi wananchi, kwa sababu sisi ndio inatuhudumia, umeelewa? Kwa mimi nilipokuwa na jambo ambalo litaenda kuwasaidia watu wengi, serikali imenipokea kwa uzuri. Nimefanya tu presentation kwamba naweza kufanya hichi, naweza kufanya hichi, mimi na timu yangu, mimi kama mwanamuziki naweza kutumia sanaa, tuka create awareness kubwa kwa watu juu ya matatizo, lakini pia tuka change mindset za watu kwenye nani, lakini pia tutawasaidia katika njia moja au nyingine. Kwa hiyo ilikuwa very easy kwa sababu hakuna sema eti utaenda utasema kwamba I'm so special kushinda watu wengine, lakini mimi nafikiri kutokana na the way nilivyokuwa nataka nikaitia juhudi, nimefanya almost vikao kama 32 Dar Dodoma, Dar Dodoma, kuhakikisha kwamba yeah, na nimekuwa balozi wa Wizara ya Afya na I'm so happy, I'm very proud kwa sababu sikukata tamaa. Unajua kuengage pia na serikali tunasema it's not easy, pia lazima uwe umenyoka na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku yeah, vitu vinaenda. Lakini pia nafanya kazi na jeshi la polisi. Nashukuru sana taasisi ya jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia makao makuu, wamesapoti program na tuna kampeni sasa hivi na wizara pia, inaitwa Twende Pamoja, ni kampeni ya serikali ya Wizara ya Afya. Lakini pia nia na madhumuni kikubwa tu kwamba haya mambo ya ukatili yatoweke kwenye jamii. Tusiwe na watu wa design ambao wanaweza ku imagine, unaweza mtu akamlawiti mtoto mdogo ana miaka 5 au mtoto ana miaka 3, mtu anamfanyia ukatili, wanawake kuwapiga piga na nini hivyo. Sisi tunaweza tukasimama wote, na nitoe wito tu kwa wasanii wenzangu wote, so project ya SHETTA, this is our project, tusimame nayo, twende nayo, tuwaambie watu kwamba sisi tuna nguvu sana, umeelewa? Tuambie watu kwamba haya mambo sio mazuri na hayatakiwi katika jamii yetu ya Kitanzania.
Ishae kutokea malalamishi mengi sana kwa wasanii wa kike, yani wale wanawake wanaojihusisha kwenye mziki, kuna namna fulani watu wanataka hongo ya ngono, ile rushwa ya ngono. Ushae ku experience kitu hiki ukiwa kama msanii?
Ya, nishawahi na tunaikemea sana. Nafikiri katika ile kampeni yetu na wizara tunawarekodi watu tofauti tofauti, lakini tunaona tofauti tofauti. Tushafanya na naibu waziri, tushafanya na wasanii tofauti tofauti, lakini sasa hivi pia tunaenda kuwarekodi watu wenye wadhifa mkubwa na nafasi nzuri ya kiuongozi, ikiwemo labda kama kamishna amina mkurugenzi wa TAKUKURU, umeelewa? Yeye hiyo ni sehemu yake kwenye mambo ya rushwa, umeelewa? Na rushwa za ngono zipo makazini, mashuleni, Kwenye mavyuo manini, tunataka kupeleka somo kule kwa sababu watu wanaweza wakahisi kwamba sio tatizo, lakini ukibainika kwamba umeomba rushwa kwa mwanafunzi, it's something yeah. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue, lakini pia tuwaambie pia wananchi kwamba
Continue. Mambo ya
bwana, hili sio jambo la kawaida. Unajua kuna kitu ambacho kipo wananchi sometimes nao hawajui kutambua kwamba hii ni tatizo na ukifanyiwa hivyo unatakiwa uende wapi na vitu kama hivyo. Ndio kazi yetu sisi kama shirika, lakini pia tunasupport juhudi zinazofanywa na serikali, kwa sababu serikali inafanya juhudi kubwa sana katika na serikali peke yao haiwezi, lazima sisi tuwa support na ili twende kwa ukubwa zaidi.
sanaa tunaona. Kabisa, mwambie shabiki wa SHETTA anayekuangalia sasa hivi, mimi nimetobolewa siri moja kwamba SHETTA tunataka tuingie kwenye siasa, kuwa amini kuwa mbunge. Tuambie jimbo gani baba tunaenda kumwaga kura zetu.
Hapana, hapana.
Tuambie tuchukue nani, tuchukue kijiji.
Hapana, so far mimi nafanya shughuli zangu tu za kisanaa na nasaidia jamii kama mwanamuziki.
Kaila, mambo.
Umeelewa?
Poa.
Poa.
Ndio.
Salimia basi, salimia watu hapa kidogo.
Kama
Baba anakuwa waziri mwakani. Unazungumziaje?
Mwambie yetu yetu.
hechu hechu.
Okay, sawa. Tumalizie.
Yeah, so far so good. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mwanamuziki na watoa wito kwa wanamuziki wenzangu, twende pamoja, umeelewa?
Maliza kwenye siasa kwanza, kwenye bunge bwana.
Siasa mimi nafikiri tuiache sasa hivi, siwezi kuizungumzia kwa sababu siwezi kusema ni hapana au nini.
Yeah, sure.
Umri wangu bado mdogo, umeelewa?
Yeah, mipango.
Umri wangu bado mdogo, naweza kufanya chochote. Kwa hiyo tuiachie hapo, sasa hivi tufanye mambo ya kijamii na nani.
Mimi naamini tukiona tuongea vizuri, niache ukapumzike mzee, au sio?
Shukrani sana kaka, babu kubwa sana.
Poa. Nataka kuongea Kailo.
Bye.
Wasalimie.
Haya, sema shedede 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 shedede. Okay.
Hapo nimeona mwana imba kidogo.
Mwanangu Kaila sasa hivi anasema kwa nini namtaja yeye peke yake. Unasema kwa nini nakutaja wewe peke yako? Eh?
Kwa sababu mimi mkubwa sasa hivi.
Eh? Wewe unatakaje?
Mimi nishakuwa mkubwa.
Wewe unataka
Taja kamera.
Kamra. Ya, na mdogo wake anaitwa Kamra. Anataka sasa hivi tuachane na baba Kaila tutaje. Kwa hiyo tunafanyaje?
hebu mtaje, mwambie aiteje.
Baba kamera.
Ah, vile nakutajaga mimi nataja.
Kama anavyosema
Shedede shedede shedede. Okay. Ya baba?
Tamka.
Share, share, share. Okay. Baba kamera.
Njoo, njoo, njoo. Njoo kuangalie basi wenzako.
Wewe hutaki mimi nikutaje wewe, nimtaje mdogo wako. Na okay.
Msema atajeje baba? Atamkeje? Maliza, aseme? Nataka kuita?
Natajaga vipi? Baba Kaila. Sasa hivi nitajeje?
Baba kamera.
Ah, bwana. Okay. Wake.
Ya, Kamra ni mdogo wake.
Yaani yule yule
Vile vile.
Bwana kubali ndugu yangu. Unaona jamaa anakuangalia nyuma.
Babu.
Haya maliza.
Kachuake. Good time kila siku hela nyingi ziko bank. Bounce kama manga.